Ambavyo taarifa ya chama tumetoa jana kwamba kamati kuu pamoja na mambo mengine imepokea taarifa ya mienendo ya viongozi wake na wanachama wake watatu, ndugu Jerry Silaa mbunge wa Ukonga, ndugu Josephat Gwajima mbunge wa Kawe na ndugu Humphrey Polepole mbunge wa kuteuliwa nafasi za Mheshimiwa Rais, juu ya dosari na mienendo yao. Kwa hiyo msingi mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na hili naomba nisisitize sana, msingi mkuu wa Chama cha Mapinduzi siku zote katika kujiendesha ni kanuni, katiba na taratibu tulizojiwekea. Nikimaanisha kwamba kila mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi ambaye ametimiza vigezo vya kuitwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na kila kiongozi, wote kwa pamoja tunatakiwa kuishi kwenye kanuni, katiba na taratibu za chama chetu. Sasa inapotokea mtu amekingiuka, chama kinarudi kwenye misingi yake na taratibu ambazo tumejiwekea. Kwa hiyo hao watatu kama ambavyo nimesema, kuna dosari juu ya mienendo yao. Kamati kuu imepokea taarifa. Umeniuliza kwamba ni taarifa ya kamati ya wabunge, ndio maana ninarudi kwenye msingi wa chama chetu, kanuni, katiba, taratibu tulizojiwekea. Yawezekana huko kote kukawa kumefuatwa ni sehemu ya kanuni na taratibu, ili uweze kufikishwa kwenye kamati kuu. Haziwezi tu kuja tuhuma zitoke huko zije ziende kwa lazima kuna taratibu, lazima zipite kwa taratibu. Na nadhani kuna kipindi niliwahi kuambia kwamba chama kimepokea taarifa kamati ya maadili ya Bunge. Tulikutana pale White House, nikawaambia kwamba chama kimepokea taarifa ya kamati ya maadili ya Bunge na chama kitafanyia kazi. Sasa ndio tuko kufanyia kazi kwa kuzingatia hizo nilichosema, kanuni, taratibu na katiba yetu. Kwa hiyo muda gani wataitwa? Wakati wowote kutoka sasa, mara baada ya taratibu kukamilika za kujuilishwa na vikao vikapangwa, basi na wao wataitwa ili kusudi kuwapa haki yao ya kimsingi na ya kikatiba. Kwa sababu ukisoma kanuni yetu hii kanuni yetu liko eneo ambalo limezungumza vizuri sana, ili uweze kushughulika na tuhuma hizo lazima utoe haki. Haki moja ni kusikilizwa. Kwa hiyo na wao wameitwa kwenye vikao vinavyohusika kikatiba ili kuja kusikilizwa, na huko ndiko ambako sasa wataelezwa juu ya kile ambacho pengine kimeonekana. Basi hekima ya vikao na mambo mengine hayo yatakuwa ni ya kwenye vikao, lakini nikiri tu kwamba kweli wameitwa na muda utakapofika watajulishwa rasmi baada ya vikao vitakapopangwa kwa mujibu wa katiba. Wataitwa kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, sababu ndiyo taarifa ambayo tulitoa jana kwamba baada ya kamati kuu kusikiliza, sasa wataitwa mbele ya kamati kuu kwa ajili ya kusikilizwa kwa siku ambayo vikao vitapangwa. Sasa vikao baada ya kupangwa na wao kujuilishwa, jana kikao cha kamati kuu kimekutana, kimetoa hayo maelekezo. Hatua inayofuata sasa ni kupanga vikao na kuwajulisha wahusika ili waweze kufika kwenye vikao.